Maneno yalifanyika juzi, sio hawa judges walifanya hayo maneno, ni Mungu aliye juu mbinguni ndiye alifanya hayo maneno, ndiye alisema hii this is wrong, na ndiye akakomesha watapeli na wakora. Ukiona kiongozi wa nchi mwenye unaitwa Kenya One, yani wewe ndio Kenya One, ndio sasa sisi wengine wote tufuate. Unaenda kwa kona fulani unapangia Wakenya ati oh, tunataka tubadilishe hii katiba, ndio huyu akuwe prime minister, huyu akuwe sijui nani, mtoto ya Moi asikose, sijui mtoto ya Musalia asikose, sijui. Hapana, katiba ya Kenya ni katiba ya Wakenya milioni 50. Wacha Wakenya waamue, wacha Wakenya wapige kura kwa haki yao, wacha Wakenya wasimame wakijua huyu ni kiongozi mwenye anaweza kutujengea shule, mwenye anaweza kutuletea maji, mwenye anaenda kanisani anaweza kutujengea kanisa, mwenye ako na maono. Alafu Wakenya wenyewe wafanye nini? Waamue. Ama namna gani jameni? Wakati nilikuja kuwaomba kura 2012, si tulikuwa wengi? Lakini si mliamua mkasema huyu jamani kama ni mkarabati anaelewa maneno namna hii namna hii namna hii. Na ndio tunataka tuwaambie yale maneno yalifanyika ya BBI. Mimi nataka niambie judges wetu, Mungu awalinde sana, Mungu awachunge na familia zenu, na tunazidi kuwaombea kwa sababu kenye mlifanya sio kwa sababu ya mtu yoyote, mlifuata katiba ya Wakenya milioni 50, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Na ya pili, ndio nifanye ile kazi imenileta hapa. Nataka pia niwaeleze wale mnazidi kupanga maovu, wale mnazidi kupanga maovu. Najua hata mumeitana kule Mombasa leo, mupange, mumekuwa mkipanga, tunajua kenye mnapanga next. Mimi nataka niwaambie, hata hawa polisi mnataka kutumia kuua watoto ya watu, kufanya hiyo maneno mnafanya, hata hawa polisi ni watoto wa watu, na Mwenyezi Mungu atawagusa, hawatawahi fanya ile vitu mnataka ifanyike. Hii nchi ni nchi ya Mwenyezi Mungu. Penye tumetoka ni mbali. Mumetupangia vita for the last 4 years, imebaki miezi kidogo. Mungu mwenyewe atatupigania na atapigania nchi ya Kenya. Hiyo ni haki yetu, ni haki mbele ya Biblia na ni haki ya Wakenya milioni 50.